Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa kurasa wetu mzuri wa Hajam Mtolya, na leo nimekuletea mambo makubwa matatu ambayo mlevi hayapendi japokuwa anapenda kulewa. Lakini kabla kuendelea, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote bomba na nzuri kwa ajili ya burudani, ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa kurasa wetu wa Hajam Mtolya. Leo na majambo makubwa matatu, na hili ndio jambo kubwa la kwanza ambalo mlevi huwa halipendi. Mlevi yoyote hata ukikaa ukimuuliza atakujibu kwamba hili silipendi, japokuwa anapenda kulewa. Na jambo lenyewe ni la kuyumba yumba. Mlevi yoyote huwa hapendi kuyumba yumba japokuwa anapenda kulewa. Na sababu kuu za kuyumba yumba hija pale ambapo anapokutana na mtu ambaye binafsi anaamini na mheshimu sana na hatamani kabisa kuonekana akiwa amelewa, basi pale ndipo huwa akajitahidi kujikaza na macho mpaka kumtoka. Hili ni jambo ambalo binafsi walevi wanapambana nalo sana, japokuwa wanalewa, lakini hawapendi mwendo wa kuyumbayumba. Jambo la pili ambalo mlevi huwa halipendi ni jambo la mkojo. Wanapenda kunywa, wanapenda kulewa, lakini jambo la mkojo mlevi huwa halipendi zaidi. Ili hata ukimuuliza mwenyewe anakuambia kwa kweli, katika kero kubwa ambaye siipendi ni mkojo. Na kero hii huwa inakuja pale ambapo upo katika meza na mduara, starehe zikiendelea na stori nzuri na kali ikiwa inasimuliwa, kina hali mkojo inambana, basi inapomlazimu kuinuka na kurudi pale, stori zimekwisha. Ili kwa kweli huwauzi sana walevi, na huwa unatamani hata kuuliza stori imeishiaje, na wakiuliza stori wakoja, tayari bwana umeshalewa wewe, stori imeshakwisha toka muda mrefu bwana, unatuletea tena stori gani saa hizi? Haya ni majambo na miongoni mwa mambo ambayo walevi kweli huwa hayapendi sana, hususani pale wanapokuwa wamelewa. Lakini jambo la tatu na la mwisho kabisa la msingi, walevi wote wanapenda kuwanunulia watu pombe na kulewa nao kwa pamoja, lakini sio kuombwa. Hili huwa linawakwaza sana wanapokwenda kupata mvinyo, hususani panapo buguza ya kuombwa ombwa kila wakati. Lakini na wao hupenda kuomba, lakini sehemu ya chache sana ambao wao wanafanya starehe zao binafsi. Lakini katika mengi zaidi na mengineo zaidi ya haya, basi usisahau kama kuna lolote, like, share, kuweza kucomment ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata burudani na mengine mengi ndani ya kurasa wetu wa Hajam Mtolya. Bado msimuliaji wako ni mimi Hajam Mtolya. Please usisahau subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata wa kwanza burudani zote ambazo tunaziachia kupitia kurasa yetu. Tunakushukuru sana, tukupende kupa big five. Bye bye.